Karibuni ndugu zangu katika uchambuzi, tathmini na maongezi yangu nanyi kama mtumishi wenu na kwa upande mwingine kama jasusi wenu. Kwanza nianze swala hili, nianze ratiba hii kwa kutoa salamu za rambirambi kwa Watanzania wenzetu waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki katika unyama unaoendelea kufanywa na askari na wanajeshi wa Magufuli dhidi ya watu wanaostahili kuwalinda na kuongoza. Naomba hili lisisahaulike kwamba hawa waliofanya unyama huu ni watu waliopaswa kutoa ulinzi kwa hao waliowaua, na ni muhimu vitendo kama hivi vya kinyama vichukuliwe hatua kali zinavyostahili. Kwa hiyo natoa salamu za pole kwa wote wahanga waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Pia pole kwa ndugu, jamaa na marafiki walioumizwa katika zoezi hili la uchaguzi huko Zanzibar na huko bara. Ni matumaini kwamba uchungu wenu wa kupoteza wapendwa wenu na maumivu mliopata kimwili yatafidiwa na haya ambayo nataka kuyaongea katika clip hii fupi. Sasa labda kuna vitu kadhaa ambavyo natakiwa kuviangalia kwanza. Moja ni kuhusu matokeo. Japo hayajatangazwa, lakini sote tunafahamu matokeo yangekuwaje, yatakuwaje. Kwa hiyo hata wakitangaza leo tunaelewa nini watakachokisema, kwa sababu kama ambavyo nimekuwa nikieleza katika makala mbalimbali na katika clips mbalimbali, serikali ya CCM haiwezi kuwepo madarakani bila kusaidiwa na IdaraYaUsalamaWaTaifa. Na IdaraYaUsalamaWaTaifa ni taasisi ya kijambazi, wezi wazoefu wa kura ambao siku zote huiba kura. Waliiba kura mwaka 1995 katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, wakaiba tena kura katika uchaguzi wa mwaka 2000 na kupelekea vurugu huko Zanzibar ambazo zilipelekea vifo vya watu kadhaa. Wakaiba tena katika uchaguzi wa mwaka 2005 ambao ndio JK aliingia madarakani. Kadhalika waliiba tena katika uchaguzi uliofanyika 2010, wakaendelea tena na wizi wao katika uchaguzi uliofanyika mwaka 2015. Sasa katika chaguzi hizo tatu mimi nimeshuhudia huo wizi. Mwaka 1995 nikiwa mwanafunzi wa chuo cha Kitengo, mwaka 2000 nimetoka kumaliza chuo nimerudi ofisini, na mwaka 2005 nilikuwa nishakuja huku, lakini nilikuja huku kwa ajili ya masuala ya uchaguzi. Nimeshuhudia kwa macho yangu jinsi gani kura zinavyoibiwa. Hilo sio la muhimu kwa sababu tunajua kuwa kura zinaibiwa, na inalazimu kuiba kura kwa sababu kuna watu wanalinda maslahi yao, na watu hawa wako katika pande mbili, ndani ya CCM na ndani ya IdaraYaUsalamaWaTaifa. Uhusiano kati ya IdaraYaUsalamaWaTaifa na CCM ni wa kulindana, kwamba ustawi wa CCM unategemea uwepo wa IdaraYaUsalamaWaTaifa, na ustawi wa IdaraYaUsalamaWaTaifa inategemea uwepo wa CCM. Kwa sababu leo hii mtu kama Lissu akiingia madarakani atataka kufanya auditing huko usalama wa taifa. Hivi hizo fedha mlizokuwa mnapewa mnafanya vitu gani wakati matatizo kibao yako hapa? Nchi imejaa majasusi wa kutoka nchi za kigeni wametawala, mpaka huko kitengo kwenyewe wameingia hao majasusi. Mpaka leo inapofika hatua ya kutaka kulinda uchaguzi, huyo Magufuli analeta wanajeshi kutoka nchi za nje, kuashiria kwamba hiyo taasisi imefeli. Hilo moja. Lakini pili, ambalo ni ili niende moja kwa moja kwenye nini hasa kimetokea katika uchaguzi huu. Kilichotokea katika uchaguzi huu ambacho pengine watu wengi hawaelewi au tunafahamu kwamba kila uchaguzi unaibiwa, lakini wizi uliofanyika katika uchaguzi huu ni tofauti na wizi wa huko nyuma. Kwamba angalau kulikuwa na ile, unajua anasema mwizi anakuibia anakufanyia heshima kwa sababu hataki kujionyesha kama yani kama hakuoni huna maana, unaelewa, mwizi anatakiwa ajifiche. Kwamba chaguzi huwa zinaibiwa na huko nyumbani chaguzi zote huwa zinaibiwa, lakini angalau kuna kuwa na mshipa wa aibu. Na hilo ndo swala ambalo nadhani Magufuli amejitenganisha na walomtangulia. Si kwamba wakati wa Nyerere kulikuwa hakuna vitu visivyopendeza, lakini at least vilikuwa havipo hadharani, vilikuwa vinafanyika kwa faragha. Kitengo kilikuwa imara sana wakati huo wa chama kimoja, ndio walikuwa wanaitwa watu wa kuokota visoda, Lakini walifanya kazi zao kwa siri, hakukuwa na watu wasiojulikana enzi hizo. Alivyokuja Mzee Mwinyi, alivyokuja Mkapa, hata kipindi cha JK pia mambo mengi yalifanyika kwa usiri, hayakuwa hadharani sana, lakini yalikuwa yanafanyika na CCM ilikuwa ikiiba kura, sawa. Lakini huyu bwana tangu aingie madarakani, yeye haoni aibu, yani hana mshipa wa aibu. Na huyu ni mtu hatari. Unajua, at least mtu anayefanya vitu kwa faragha, hata kama ni vibaya, ni rahisi kupata kubadilika roho, labda kufikiria kwamba bwana, hili nikilifanya labda litakuwa na madhara haya. Kwa mfano, laiti huyu mtu angekuwa na akili nzuri, angebaini kwamba kwa aliyoyafanya katika uchaguzi huu anawakaribisha hao mabeberu anaowatukana mara kwa mara kupata sababu ya kumng'oa madarakani. And guys, mimi nawahakikishia hii ni fursa, nitaelezea kwa kirefu. Hii ni fursa ya huyu mtu kutoka madarakani. Hii fursa inatakiwa na nyie mchangie hoja kwa namna fulani, lakini dunia nzima imeona kilichotokea, na mie na matarajio makubwa sana kwamba hili halitopita kimya kimya. Huyu mtu ni responsible kwa vifo angalau 10 vilivyotokea huko Zanzibar. Sawa? Kwa hiyo huyu ni muuaji. Yeye ameiongoza serikali ambayo imeua wananchi wake. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anastahili kabisa kufunguliwa mashtaka katika ile mahakama ya kimataifa inayohusika na watu kama yeye. Sawa. Kwa hiyo hilo linatakiwa liangaliwe. Kwa hiyo najua watajitangaza, sijui ni leo, sijui ni kesho, watatangaza yale matokeo kwamba kashinda sijui asilimia ngapi, itakuwa asilimia nyingi. Kwa hiyo hilo naomba lisiwatoe kwenye reli. Hasa ndo ujumbe ambao nataka kusisitiza hapa ni kwamba msitolewe kwenye reli. Matokeo yatauma. Mtaona kama zile efforts mlizofanya za kujaa kwenye mikutano ya TunduLissu na kumnadi mitandaoni kama zimepotea bure. Hapana. Hii ni fursa. Kwenye ujasusi tatizo ni fursa. Nitakupa mfano mfupi tu mdogo halisi. Mie mwaka 2018 mwezi wa pili, kuna mtu mmoja, haramia mmoja, nadhani wengi mnamjua, huyo mpambe wa jiwe anaitwa Musiba, alinitaja kuwa mmoja wa watu hatari. Ndio jina la watu hatari likaanzia hapo. Alianzisha ni huyo Musiba mwezi wa 12, no sorry, mwezi wa pili mwaka 2018, mwaka juzi. Sasa baada ya kunitaja, watu wakawa wako curious kufahamu hivi huyo Evarist Chahali ndo nani, sijui ndo vipi. Kufupisha story, kutajwa kule kwa Musiba mie kumeninufaisha sana, kwa sababu kuna kitabu nilikuwa nimechapisha, kile kitabu cha Shushushu, nadhani watu wengi mnakifahamu, kiliuzika sana baada ya Musiba kunitangaza. Kwa hiyo mie nilichofanya, na hiyo mbinu mimi naitumia sana, akitokea mzembe wa labda kuongea kitu fulani, kama kuna haja, maana sio kila fursa inatakiwa kutumika, kuna fursa nyingine ukizitumia unakwenda kujiumiza wewe mwenyewe, lakini most of the time njia muafaka ni kutumia matatizo kama kuni za kuchochea matokeo chanya. Nitarudia, njia bora ni kutumia matatizo kama kuni za kuchochea matokeo chanya. Kwa hiyo hili tatizo lililojitokeza hapa la huyu dikteta kufanya aliyoyafanya linaweza kutoa fursa muafaka, lakini hizo fursa kama fursa inatakiwa kwanza uitambue na pili ujue jinsi ya kuitumia. So, kwa hiyo fursa binafsi naona zipo, ipo au zipo, lakini kinachohitajika sasa ni jinsi ya kutumia. Na nitajitahidi kushauri na nyie mtafikisha ushauri kwa viongozi husika, wakina Lissu, wakina MaalimSeif, hopefully, maana pengine hawana muda wa kusikiliza vitu kama hivi. Kwa hiyo hiyo ndo hali jinsi ilivyo. Kilichotokea katika uchaguzi huu ni hiyo IdaraYaUsalamaWaTaifa kwamba kila mwaka, kila uchaguzi huwa inaiba kura, lakini this time kuna, kwa upande mmoja ni kwamba Magufuli hajali, hana mshipa wa aibu, kwa hiyo hajali kitakachotokea au kilichotokea. Upande wa pili ni kwamba IdaraYaUsalamaWaTaifa ni dhaifu, ni legelege. Mataga wamegeuka kuwa makada wa CCM kwa sababu hawana uwezo wa kufanya kazi ya intelligence. Kazi ya intelligence inataka akili. Uwe mtu anaitwa intelligence officer ana akili, maana neno lenyewe intelligence ni akili. Sasa hawa wazembe waliokotwa huko mtaani kwa sababu ya ukabila wao hawana akili ya kufanya kazi hii, na huko kitengo hakuna watu wenye akili sasa hivi, wapo kama wapo. Sasa hawa ndio waliokabidhiwa jukumu, na nilishaeleza huko nyuma kwamba uchaguzi huu mkuu mwaka huu umekabidhiwa kwa kitengo. Kwa hiyo tume ya uchaguzi ipo kama ipo, lakini hasa waliohusika na uendeshaji wa uchaguzi huu ni IdaraYaUsalamaWaTaifa. Lakini IdaraYaUsalamaWaTaifa yenyewe sasa hivi zaidi ya 70% ni hao mataga ambao hawana akili. Kwa hiyo shughuli hii inawasumbua. Naelewa?
Kwa hiyo hili lilikuwa ni tatizo ambalo limechangia ufanyaji wa mambo kinyume na utaratibu wao. Utaratibu wao wa kuiba uko pale pale siku zote. Waliiba 1995, waliiba mwaka 2000, waliiba mwaka 2005, wakaiba 2010 na wakaiba 2015. Kwa hiyo na mwaka huu ilikuwa ni lazima waibe, kwa sababu wasipoiba CCM haishindi. Hilo liko wazi. Lakini tatizo linaloikabili CCM na hicho kitengo ni kwamba hao wezi waliotumwa hawajui hiyo sanaa ya wizi, kwa sababu hao maafisa wanafundishwa jinsi ya kuiba kura. Sasa hao wazembe hata huko chuoni hawakwenda. Si kama jambo zuri kwamba labda la kufurahia, kwa sababu wizi ni wizi, mwizi mzoefu ni mwizi, mwizi ambaye anajifunza naye ni mwizi. Tatizo ni wizi, sio aina ya mwizi. Unaelewa? Madhara ya wizi ni yale yale yakifanywa na mzoefu kama 2015 au yakifanywa na wababaishaji kama ilivyofanyika mwaka huu, tofauti haipo, ni wizi. Unaelewa? Kwa hiyo hilo liko upande mmoja. Upande wa pili ni kwamba huyu mtu mwenyewe, huyo dikteta ambaye alikuwa anafanyiwa hiyo kazi ya kurejeshwa madarakani kwa kutumia wizi, hajali. Sasa ninyi mna jukumu la kumuonyesha ajali. Hajali, hajali maana kinyume cha kujali. Kujali, kuna mtu anajali, mwingine hajali. Huyu hajali. Na ana historia ni ndefu ya kutokujali kwake. Tunakumbuka yaliyotokea matetemeko la ardhi huko huko kwao kanda ya Ziwa. Akaenda akawasemea mbovu. Kwanza akakaa kama siku 40 hakwenda, na alivyokwenda akawasemea mbovu. Ni mtu ambaye hajali, hagusi. Askari wetu waliuawa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akamtuma Mwigulu Nchemba kwenda kumwakilisha. Hajali. Kuna basi lile la ajali lilipata kule Arusha, watoto wale malaika wale wamefariki, hakwenda. Kwa sababu ndio mtu wa aina hiyo. Yani sawa na kurupuka kwenye misiba mingine anatokea, sijui ni waganga wake anamwambia aende asiende na vitu kama hivyo. Haya, likaja swala la Mkiru ambalo hili ni swala ambalo mimi nasikitika kwa sababu haikuwa ajenda katika uchaguzi huu, kwamba wenzetu wangapi waliuawa huko Mkiru. Tunaambiwa kwamba kuna misikiti ilichomwa moto, kuna madrasa zilichomwa moto, sijui kuna watu wanawake walibakwa huko, watoto walipotea, lakini hatujawahi kuambiwa idadi halisi ya watu. Tunafahamu kwa baadhi ya watu baada ya kufanyiwa matokeo yaliyotokea huko wakakimbilia huko Msumbiji, na ndio hao ambao kama wanaelekeza sitetei wanachokifanya, maana sionekana kama wanatetea ugaidi, lakini hiyo ndio story ya huko Mkiru. Kwa hiyo huyu mtu hajali, halafu anaendeshwa na watu ambao hawana akili, hawawezi kumshauri vizuri, na pengine hata akishauriwa hawezi kufuata ushauri. Ndio imetufikisha hapa tulipo. Lakini hayo yashatokea. La muhimu ndugu zangu ni kutokukata tamaa, lakini pia la muhimu vile vile ni kuelewa kwa nini limetokea. Magufuli ilikuwa ni lazima achakachue huu uchaguzi, kwa sababu asingefanya hivyo angeenda jela. Hilo liko wazi na yeye anajua. Na anaweza kuwa dikteta, anaweza kuwa pengine na mapungufu yake, lakini moja ya vitu ambavyo hana mapungufu ni kujua athari za vitu fulani, kama kuruhusu mtu mwingine aingie Ikulu sasa hivi, kwa sababu maana yake ni kwamba Lissu akiingia Ikulu kuna masuala ya hiyo matrilioni, sijui trilioni ngapi, kwa kwa trilioni 1.5, halafu tena ikaja sijui trilioni 4, sijui trilioni ngapi zile zilizoliwa kule kwa CAG mpaka ikapelekea CAG Assad akatolewa madarakani. Kwa hiyo hivyo vitu vyote hivi vinamtia hofu huyu. Break yake ya kwanza jela, akiingia rais mwingine madarakani, break yake ya kwanza Magufuli jela. Kwa hiyo hilo analijua. Kwa kulijua hilo, inabidi afanye jitihada za kuhakikisha kuwa anabaki madarakani. Sasa haya yote tumeshaongea na wote mnayajua. Mimi kwa mtizamo wangu kuna vitu kama vitatu hivi vya msingi. Cha kwanza ni uongozi. Kunahitajika uongozi sasa hivi, na uongozi huu ni muhimu pengine kuliko ilivyokuwa nyuma. Huko nyuma MaalimSeif alikuwa ni mgombea wa urais Zanzibar. TunduLissu alikuwa ni mgombea wa urais Jamhuri ya Muungano. Sasa sio wagombea kwa sababu uchaguzi umepita. Sasa hawa ni viongozi wa kile walichokuwa wanakihubiri, kwa sababu walitaka kutuongoza, lakini na mimi naamini kabisa Lissu ameshinda, hata japo matokeo hayajatangazwa. Naamini MaalimSeif ameshinda japo matokeo hayajatangazwa. Lakini wewe na mimi twajua kwamba hawa wahuni watatangaza matokeo tofauti. Hilo tunalijua na wala tusihangaike nalo. Na haimaanishi kwamba kura mlizopiga mmepoteza, lakini ziwape uchungu kudai haki yenu. Kwa hiyo kinachohitajika, kitu cha kwanza kabisa ni leadership, na hiyo leadership inahitajika kutoka kwa TunduLissu na inahitajika kutoka kwa MaalimSeif. Tunaweza pia kupata leadership kutoka kwa Zitto Kabwe na pia tukapata leadership kutoka kwa Mheshimiwa Mbowe, Na viongozi wengine wakina Halima Mdee, wakina Mnyika, nao wanaweza kuchangia kwenye uongozi. Pia wanaharakati nao wanaweza kuchangia katika uongozi wa hiki kinachopaswa kufanyika. Kwa hiyo uongozi maana yake ni hii. Kwanza, viongozi hawa wakuu Lissu na MaalimSeif inabidi watoe tamko kwamba hawaafiki matokeo. Hilo tamko linaweza likatolewa kabla ya tume hazijatangaza, tume ya huku bara na Zanzibar, au baada, na kila moja lina faida na hasara. Kutangaza kabla, jiwe atakuepuka kusema kwamba wanachochea vurugu. Lakini faida ya kutangaza kabla ni kwamba tume itapatwa na aibu, unaelewa? Na pengine hiyo aibu hata hiyo kabla ya kupatwa na hiyo aibu, pengine watu wakaingia mtaani wakailazimisha isitangazwe matokeo hayo mabovu, unaelewa? Kwa hiyo hilo moja la uongozi. La pili ni kwamba uongozi huo utakuwa hauna faida kwa sababu hawajiongozi wenyewe. Uongozi huo unahitaji wa kuongozwa. Wa kuongozwa ni wewe unanisikiliza muda huu. Najua utasema huyu Chali yeye yuko kwa mabeberu huko yuko salama na nini. Sasa una uhuru wa kusema hivyo, lakini mimi mchango wangu ni pamoja na hiki ninachokiongea muda huu. Kwa hiyo si kama labda nahamasisha watu wafanye labda pengine vitu visivyofaa au nahamasisha vurugu, hapana. Ni kwa sababu tunataka tuipiganie nchi yetu na ni muhimu kuhamasishana na kuelekezana. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Lissu na MaalimSeif watatoa leadership kuhusu nini cha kufanya, sasa ninyi ambao mmepiga kura zenu, ninyi ambao mnataka mabadiliko, mnawajibika kufuata hicho mtakachoelekezwa. Na mpaka muda huu bado tamko halijatolewa rasmi, lakini mimi ningetoa rai, ningetoa wito, mkae mkao wa kula kusikiliza maagizo yatakayotolewa. Bwana, hao watu wanaweza wakaua watu wawili watatu kama walivyofanya, sio kama watu wawili watatu ni kidogo, lakini kuna polisi wangapi nchi hii? Jumla ya polisi wangapi? Na hao polisi wenyewe wanakaa huko huko mtaani. Hao watu wa kitengo kina watu wachache sana. Na hivi sasa hivi ndio kimejaa watu wasiokuwa na akili, ndio wamekuwa wachache zaidi. Hawana uwezo, hakuna jeshi duniani lenye uwezo wa kukabiliana na wananchi wake, kwa sababu wananchi siku zote wako wengi. Kwa hiyo watafanya vitisho na hivi na vile, lakini la muhimu ni kwamba haki haipatikani kama zawadi. Haki haitolewi. Kuna mtu mmoja anaitwa marehemu Kighoma Ali Malima, profesa huyo, alisema haki haitolewi kama zawadi, haki hudaiwa na ikibidi kwa nguvu. Nitarudia, haki haitolewi kama zawadi, haki hudaiwa pengine kwa nguvu. Sasa haki yenu ambayo imeporwa na huyu dikteta inabidi kudaiwa, na katika kudaiwa huko pengine kutahitajika kutumika nguvu. Kwa hiyo hapo ni kusubiri maelekezo yatakayotoka kutoka kwa MaalimSeif pamoja na Bwana Lissu. Kitu cha tatu ni jumuiya ya kimataifa. Jumuiya ya kimataifa mimi nafuatilia sana, nimekuwa na interaction na waandishi wa habari wa kimataifa. Watu wengi wameguswa, nchi nyingi sana zimeguswa. Na ndio maana nasema kwamba naona kuna fursa kama ile katika imani ya kijasusi kwamba matatizo ni fursa, na hisi hili swala pia ni fursa. Ndio ingekuwa vizuri Lissu akashinda moja kwa moja akaapishwa na nini, lakini vitu hutokea kwa sababu, vitu hutokea kwa sababu. Kwa hiyo hili linaweza kuwa limetokea kwa sababu nzuri tu, kwa sababu ni rahisi kuchakachua kura, lakini huwezi ukachakachua watu wako mtaani wanakutaka utoke madarakani. Sasa haya mawili yako ndani ya uwezo, ndani ya, yani ya ndani, ni masuala ya ndani ya faragha ya hilo la uongozi wa kina Lissu na MaalimSeif na kina Zitto na kina Mbowe na pia kwa Sunyie ambao mtapewa maelekezo. Lakini hili la jumuiya ya kimataifa, mabeberu wao hawa wana uwezo mkubwa, na nilivyoona, na naweza kuwa siko sahihi, lakini kwa mtizamo wangu, kwa jicho langu la kijasusi, kwa kupitia akaunti mbalimbali za balozi mbalimbali, wameguswa sana na wamekerwa. Halafu kwa sababu Jiwe amekuwa na bifu na hawa watu kitambo, unaelewa ile ugomvi, maugomvi yale yasiyokuwa na msingi yale kusema kuita mabeberu, sio kufanya hiki, sio na kile. Kwa hiyo kuna watu wengi huku ugaibuni, kuna watu wengi huku hawamtaki huyu jamaa. Sasa anaweza kuwa amewapa excuse ya kumngoa, na kama mkilianzisha, natumaini kwamba mabeberu watachangia hoja kuhakikisha huyu mtu. Kwa hiyo mimi ninapenda kuwahakikishia, si kwa kuwapa matumaini, kwa sababu haitonisaidia mie kuwapa matumaini hewa. Mimi naona kuna fursa katika swala muhimu tu, yani hili ndio la msingi sana, kwa sababu 1995 uchaguzi Mrema alidhulumiwa kura zake, Akaishia kusema oh, sitambui matokeo sijui na nini, wiki mbili tatu akakaa kimya. 2020 ikatokea kule Zanzibar, imetokea watu wameuawa, oh sijui na hiki na hiki na kile, hakuna kilichotokea. 2005 ya JK at least ilikuwa nafuu ile mara ya kwanza, sababu JK alivyoingia madarakani alikuwa amempa rushwa kila mtu mpaka wapinzani. Kwa hiyo alikuwa hana upinzani. 2005 uchaguzi ulikuwa kama unasukuma mlevi, yani ulikuwa kirahisi, so kila mtu alikuwa kanunuliwa. Sasa uchaguzi wa 2010 ulikuwa na changamoto kwa sababu kitengo kilikuwa kimefanya kama hiki, lakini angalau kitengo cha wakati ule kilikuwa na akili kidogo, kilijitokeza mpaka ilibidi kitengo kitoe kifanye press conference kujitetea kwamba oh, sisi hatufanyi hiki. Kwa mara ya kwanza katika historia ya kitengo walijitokeza hadharani kuongea, lakini wizi pia ulifanyika. Na hii 2015 tulisikia Lowassa akisema oh, mimi sitambui matokeo, na yuko wapi sasa hivi? Karudi. Huyo Lowassa kwa kweli ndio mtu mmoja ambaye ameangusha sana upinzani, lakini huu sio wakati wa kumwongelea. Hapa ninachokiongelea ni kwamba takriban chaguzi zote wizi unafanyika, lakini wahusika wahanga ambao ni wale wagombea na ninyi wananchi mnaopiga kura mnawaachia hawa majambazi. Matokeo yake hawa majambazi unajua tatizo la kuachia tabia mbovu, inajengeka imani kwamba kile kibaya ni halali. Sasa kama huyu Magufuli anavyofanya vitu, mara sijui watu wasiojulikana, mara sijui limetokea hili, mara sijui watu wametekwa, mara sijui lile, amefikia sehemu ya kuona nyie wa Tanzania hamna akili timamu, kwamba mnaridhia uhuni anaofanya, mnaridhia ukatili anaofanya, which is just not fair. Kwa hiyo haya mambo yanatakiwa yafikiwe mwisho wake. Kwa hiyo mimi naomba nimalizie kwa kusema kwamba nitajitahidi tena kutengeneza makala nyingine kama hii, pengine kuhitimisha, lakini kutegemea maendeleo yakoje. Tutasikia kwanza hayo matokeo yakoje na maendeleo leo yako vipi, nini kitakachojiri, halafu tutaendelea kufanya haya maongezi. Haya maongezi ni ya muhimu kwa sababu tunapeana. Samahani imekuwa marefu kidogo kwa sababu mambo mazito haya yanataka kidogo kuingia kiundani. Kwa hiyo natumaini nimeeleweka, ni kwamba kuna hivyo vitu vitatu: uongozi kutoka kwa TunduLissu na MaalimSeif, halafu kuna ushiriki wenu nyinyi wenyewe na pia mchango wa jumuiya ya kimataifa katika kuhakikisha kuwa haki inatendeka. Basi mie ni mtumishi wako Evarist Chahali, jasusi wako pia. Ninakutakia siku njema. Asante sana.